Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji, ninachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi maalum, kipindi ambacho imempendeza Roho Mtakatifu tuweze kuja nacho. Kinaitwa Mbinu za Mafanikio ya Maisha ya Kiroho. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda, Dodoma, na naomba nikukaribishe katika ibada zetu kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi pale Nzinje, zamani ilikuwa inaitwa Zuzu. Mpendwa, ukifanikiwa kiroho umefanikiwa katika mambo yote. Asikudanganye mtu kwamba ukitaka kuwa tajiri tafuta pesa. Mpendwa, hakuna mtu amekuwa tajiri kwa kutafuta pesa. Hajawahi kutokea na hata kuja kutokea. Pesa ni matokeo. Mayai ya kuku ni matokeo. Watu hawatafuti pesa, wanatafuta kazi, wanatafuta vipawa ili vitumike kuleta pesa. Kwa tunatafuta vipawa, tunatafuta biashara, tunatafuta business idea, hatutafuti pesa. Na ndivyo katika mambo ya kiroho. Asikudanganye mtu kwamba utahangaika kwa mambo ya kimwili, kula, kunywa, kutafuta kazi, biashara, bila kusimama vizuri kiroho kama Mkristo ni kaputi. Mpendwa, namna ya kufanikiwa katika watu wa Kikristo ni tofauti sana na namna ya kufanikiwa katika watu wa dunia. Ndio sababu Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 mpaka 34 akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke kesho, msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa maovu yake, siku kwa maovu yake. Kwa napenda nisisitize, tengeneza vizuri na Mungu. Magari, nyumba, shule na kadhalika, Mungu atavishusha kwako, atafungua mlango. Mungu tunayemwamini hajawahi kushindwa. Ninakupongeza jioni leo kwa sababu umeamua kuacha yote na umekuja kusikiliza kipindi hiki ili upate namna ya kujua mambo ya kiroho ili yakusaidie kuweza kutatua changamoto na matatizo mbalimbali ya kimwili. Ndugu mpendwa, somo letu la leo katika kipindi hiki cha mbinu za mafanikio katika maisha ya kiroho linakuja kwa jina la jinsi ya kutegua mitego ya shetani kupitia ndoto na maono. Jinsi ya kutegua mitego ya shetani kupitia ndoto na maono. Mpendwa, adui mkubwa wa maisha ya Mkristo ni shetani, na kazi yake ni kuchinja, narudia tena, kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Kristo amekuja tu na uzima, tena tuwe nao tele. Sasa shetani anatumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuchinja, kuua na kuharibu. Kuna Wakristo walikuwa wamesimama vizuri, tena wachungaji wakubwa, wakategwa na mitego ya wanawake, kwisha habari yao. Kuna Wakristo walikuwa wamesimama vizuri, tena wanamjua Mungu, wakategwa na mitego ya magonjwa, kwisha habari yao. Kuna Wakristo walikuwa wamesimama vizuri, wakategwa na mitego ya ndoa, kwisha habari yao. Kuna kitu kinaitwa mitego. Adui anakuangalia unakokwenda, anakuwekea mtego. Siku hizi kwa sababu ya maendeleo, mtu anakutegea bomu, na lile bomu ukipita tu ile sehemu, ukikanyaga umekufa, kwa sababu linalipuka, au umekuwa kilema, au kiungo chako kimepotea. Na ndivyo katika ulimwengu wa roho shetani anavyofanya pamoja na mapepo na majini yake. Watu wengi wameuawa, Wakristo wengi wamejeruhiwa, na wengine wamekuwa na vilema vya kudumu kwa sababu adui Amedhamiria kuhakikisha uzao wa Kristo hauendi mbali. Na maandiko hayajatuficha, yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninatamani jioni leo utambue namna ya kutegua mitego ya shetani ili upate maarifa ya kutoangamizwa. Hajasema wanaangamia, anasema wanaangamizwa. Nani anawaangamiza? Shetani. Juzi mtoto mmoja mdogo amekutwa na ugonjwa wa kisukari akiwa na miaka 3. Unajiuliza nini kimetokea? Unagundua yule anayeua, chinja na kuharibu ameamua kuwanyong'onyeza wazazi ambao walikuwa wanamtumainia Mungu kupitia mtoto yule. Leo mtoto wa miaka 11 anakufa na figo. Ukiuliza sumu gani alikunywa ujui, lakini unasema figo zake zimeharibika. Maarifa fulani unatakiwa yajue ili yakusaidie kwa ajili ya kuepuka mitego ya adui. Adui ametega mabomu. Biblia inasema kwamba kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu katika ulimwengu wa roho. Anasema japokuwa tuenenda katika macho na mwili, lakini vita vyetu si vya macho, na silaha zetu zina nguvu katika Mungu kuweza kumwangusha ule adui. Sasa ni silaha gani? Inabidi ujue mitego ya adui. Adui ana mitego gani? Namna gani ya kuitambua? Naomba nikwambie siri za ushindi wa vita vyovyote, 50% ya ushindi vita vyote duniani ni kujua mbinu za adui yako. Ndio maana kuna upelelezi. Lazima ukapeleleze kambi ya adui zako. Hata wakati ule Mungu anaingiza wana Israeli katika nchi ya ahadi, alituma kina Yoshua na wenzake 12 kwenda kupeleleza ile nchi ili upate taarifa na namna gani nawaingia. Kama hujaenda na upelelezi, ukachukua tu bunduki zako, ukachukua silaha zako, ukachukua mabomu, ukachukua magari makubwa ya kivita na ndege, eti unaenda kupambana na jirani yako ambaye amepambana na wewe, mpendwa, utapigwa kilio cha mbwa mwizi. Lakini kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 13, bado Mungu anatuonya kwamba kwa sababu hiyo, Isaya 5:13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Kumbe maarifa ni kitu cha msingi katika Ukristo. Bila maarifa, Wakristo wengi wamekanyaga nyaya za shetani na wamepotea. Wamebaki kanisani wanampenda Mungu huku jamaa amewakamata. Wazinzi wakubwa, waongo wakubwa, waharibifu wakubwa, na bado wanajiita Wakristo na wamesimama. Wanatamani kukimbia vile vitu hawawezi. Jamaa amewakamata. Wamekosa maarifa. Na naomba nikwambie, kama kuna kitu shetani anaweza kummaliza Mkristo ni kumruhusu kutembea katika mzigo wa shetani huku ameokoka. Hakuna jambo baya kama kujikwaa wakati taa zote zinawaka. Mpendwa, kama kuna kitu cha kutafuta duniani kwa bidii zote ni maarifa ya kumjua Mungu. Biblia inasema mtu yoyote, yani mimi na wewe, tukimtafuta Mungu kwa bidii. Hajasema kumtafuta Mungu tu, watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini anasema kwa bidii, anasema ataonekana. Mithali 18:17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Inahitaji bidii. Sasa jiona leo unaposikiliza somo hili, natamani ile roho ya bidii ya kumtafuta Mungu ingie ndani mwako katika jina la Yesu. Na roho ya uzembe, Ukristo wa maji machache, wa baridi baridi na joto joto ife katika jina la Yesu. Hivyo nakupongeza kwa kuamua kuja kumtafuta Bwana muda huu.
Na hakika utamuona. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari wa Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 20 anasema, mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Leo chukua hatua ya kuamini somo hili na ulielewe vizuri, na kama wale watu wa Beroya, kachunguze tena maandiko unayosoma, alafu Mungu akufungue uanze kuwa na bidii ya kumjua Mungu, na ninaona saa yako ya utukufu ikitokea ghafla katika jina la Yesu. Mpendwa, Bwana Yesu kabla ya kuondoka duniani, katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 akutuficha, akasema atatutumia msaidizi ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Naomba nisome Yohana 14:16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mpendwa, huyo msaidizi ndio anaweza kukusaidia kutengua na kujua na kutengua. Ngoja nikwambie, unaweza kujua bomu liko pale, lakini namna gani ya kutengua unahitaji pia maarifa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 29 mstari wa 29, Biblia inasema kwamba siri za maisha ziko na Mungu. Ili kujua nini shetani ameweka mitego gani, ziko na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho na adui ni roho. Na hata Danieli 2:2 anasema wazi kwamba nikamwomba Mungu ambaye hakuna jambo linalofichika kwake. Hakuna siri ya shetani ambayo Mungu haijui. Na siku zote Mungu amekuwa akiambia watu, angalia kule mbele kuna moto, mtu anakwenda tu. Siri za kutegua mitego ya shetani zimefichwa katika kitu ambacho kinadharauliwa na watu wengi, na adui ataki ukijue. Siri hiyo ni Roho Mtakatifu akitumia roho inaitwa unabii. Kila Mkristo anapaswa kuwa na roho ya unabii, vinginevyo utapata kipigo cha mbwa koko au mbwa mwizi. Kwa nini nasema hivyo? Sasa nisikilize kwa makini, kwa sababu kuna watu wameshaanza kupata kwa kasi hapa. Ni nzuri ukasikiliza afu ukapitia maandiko ukaelewa, kwa sababu natamani Roho Mtakatifu abadilishe mtazamo wako na abadilishe namna unavyofikiri. Na natamani huyu Roho ambaye anatumia sauti hii aongee na nafsi yako, kwa sababu ukielewa hiki kitu, ninaona ukipona katika mambo mengi kwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu, watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa nini Mungu aongei kuhusu kununua magari siku za mwisho, kununua majumba, kujenga viwanja, kusoma? Anaongea habari za ndoto na maono. Ina maana kwenye ndoto na maono ndiko kulikojaa hazina. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuta kwanza ndoto na maono. Hayo mengine yote, pesa, dhahabu, vitajazwa kwako. Mstari wa 18, 2:18 anasema, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Roho ya unabii au kuona mbele. Naposema kutabiri, nina maana kuona mbele. Ni roho ambayo ni ya msingi kwa mtu yote aliyokoka. Ukikosa hiyo, utadanganywa na wengi. Atakuja mtu atakuhubiria Mungu mwingine na utakwenda naye. Atakuja mtu atakutafsiria ndoto yako ya uongo na kweli, utampokea. Ilikuwa mbaya siku moja, mtu mmoja aliota ndoto, akampelekea shangazi yake amtafsirie. Aliota kwamba kuna mtu Anapigana naye mwanamke, na alipokuwa anapigana naye yule mtu akachukua kamba akamnyonga shingo. Kwa akamsimulia shangazi yake. Bahati mbaya aliyekuwa anamsema ni huyo shangazi yake. Kwa shangazi akamtabiria kwamba huyo ni mke wake na mke wake amekusudia kumuua. Jamaa akaanza vita na mke wake. Na kabla hajajua shangazi akamuua, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anashiriki madhabahu za giza. Mpendwa, uwe makini, bora ndoto yako ikae kwenye shelf na usiwe na kielele. Uwe na friji katika kifua chako. Watu wa Mungu wengi wana utulivu. Ukiona una roho ya kutokuwa na utulivu, hiyo ni roho ya shetani. Tena naikemea jioni leo katika jina la Yesu. Mpendwa, mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza alisema au anasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate unabii. Sasa Biblia ya Kiswahili cha kilichotafsiriwa imekosewa kidogo. Yaani kuna maneno yamekosewa tafsiri, imeandikwa kuhutubu. Biblia katika tafsiri zote inaongea habari za prophecy, yani unabii. Sasa nitakwambia kwa nini nakwambia hivyo. Maana unajua ukinielewa, nataka upone katika jina la Yesu. Na nafundisha maandiko, sifundishi kitu kipya. Mpendwa, kama kuna kitu cha kutaka sana kwa Mungu, muombe Mungu akupe roho ya kinabii. Sio ofisi ya kinabii, maana hiyo Mungu anakuita mwenyewe. Lakini karama za roho unaruhusiwa kuomba. Ofisi unaitwa, mimi nimeitwa kwenye uchungaji, mwingine ameitwa kwenye unabii. Lakini unapokuwa ni karama za kutambua mambo ya Mungu, hizo unaomba, Baba, ninaomba katika jina la Yesu unipe karama ya unabii. Unabii ni uwezo wa kuona mbele kabla ya wakati. Kwa mfano, tunaelekea sasa mwaka 2023, na Mungu angekupa neema ya kujua mambo gani ufanye na usifanye mwaka 2023, ingekusaidia sana kutoweseka na kukanyaga kanyaga sehemu ambazo zijui. Mpendwa, 90% kulingana na maandiko, Mungu amewafunulia watu karama ya unabii kupitia ndoto na maono. Kila nikienda kwenye kuomba, sasa uwe makini, kuna kusali, kuna kuomba na kuna kufanya dua. Ni vitu vitatu tofauti. Sasa hilo somo ni lingine kabisa. Sasa mimi napoingia kwenye kusali, kwa sababu Mkristo yoyote ambaye ameokoka ni lazima awe na angalau saa moja ya kusali kila siku. Hata kama itakuwa nusu saa asubuhi, nusu saa jioni, dakika 30 asubuhi, dakika 15 mchana, dakika 30, lakini uwe na muda wa saa moja kwa kila siku katika maisha yako ya kutafuta uso wa Mungu katika utulivu. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, ukiwa na jambo ingia chumba chako cha ndani, funga mlango, sehemu ya utulivu. Kuna maana kubwa ya kusema kuhusu sehemu ya utulivu, kwa sababu sala ni mawasiliano na Mungu, sio kutoa haja zako. Kutoa haja zako ni kuomba, lakini unapoenda kufanya sala, maana yake unawasiliana na Mungu, unaongea naye. Na unapopiga magoti tu, nilipokuwa napiga magoti maono yakaja. Mara nyingi ninamuona mtu anakuja kunichoma na kisu. Kwa badala ya kuendelea na maombi, badala ya kuendelea na sala, ninaingia kwenye vita. Natumia damu ya Yesu kusimama katikati yangu na kile kisu, au namkemea kwa jina la Yesu, na mara unasikia mtu analia huko nje. Kwa maono watu hawajui kwa sababu wanakosa utulivu. Baba, ninaomba, don't waste your time there. Usifanye kitu kama hicho mpendwa, tulia mbele za Bwana. Ni bora ukaenda mbele za Bwana ukakaa kimya kuliko ukaongea mambo ya kipumbavu. Swala kusema sio baba baba, kemea kemea. No, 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 no. Tulia, unapata maono. Ukianza kuanzia hata leo jioni, leo tumemaliza kipindi hiki, nenda chumbani kwako. Sasa kama umechoka, pumzika kidogo, alafu amka usiku, alafu ingia chumba chako cha ndani. Maana kwamba nenda kapige magoti sehemu hapo, tulia mbele za Bwana. Uweponi kwa Bwana, tumwabudu Bwana. Utashangaa mafunuo kuhusu lile limekuwa tatizo kubwa katika maisha yako.
Mungu anatamani kuongea na wewe lakini huna muda. Kitabu cha Ayubu sura ya 14, sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 unatufunulia mambo makubwa kwamba Mungu anaongea na mtu ingawa ajali, anaongea mara ya pili ingawa ajali. Mungu anataka kukuonya, anataka kukuambia bwana, kuna mtego kule mbele, kuwa makini. Kuna siku nilikuwa nataka kusafiri, nikaenda kupiga magoti kwa ajili ya kuomba. Sasa usichanganye kati ya kusali, kuomba na dua. Mara nyingi ukiona una matatizo makubwa kwenye maisha unaingia kwenye dua. Nitakufundisha hilo somo siku moja, na kama hujui nitumie message, nitakujulisha, nitakufundisha, kwa sababu unatakiwa upone kwenye, kwa sababu usichanganye mambo. Kuna tofauti kati ya kusali, kuomba na dua. Ukichanganya hivyo imekula kwako, unakosa maarifa, kwa sababu kila moja ina taratibu zake, ina protokali zake. Kwa mara nyingi nikiingia kwenye magoti pap, ghafla napata mafunuo, unabii unashuka, ghafla naona maono. Kwa mambo mengi naweza kuwa nimeingia kwenye magoti. Siku moja nilikuwa niko chumbani kwangu, nikamwambia mama naingia kwenye chumba cha ndani. Kwa hiyo nikaingia kwa ajili ya sala, kwa sababu jioni ikifika kuanzia saa 11 au 12 kama nimewahi, naingia katika chumba changu cha ndani. Kwa hiyo nimeingia tu pap, nikasikia, nikaona mtoto wangu amepanda pikipiki na ile pikipiki imepata ajali. Nikainuka kwenye maombi, nikamuita mke wangu, nikamwambia mwambie mtoto wangu kama anakwenda kokote asipande hiyo pikipiki, asiondoke. Na kweli akamwahi. Binti akasema alikuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, akaambiwa kwamba akawa pikipiki imeshakuja, mke wangu akamzuia na kweli akatii. Ina maana nilikuwa nimeona mtego wa adui kwa ajili ya kuharibu binti yangu. Kwa unatakiwa uwe na uwezo wa kuona maono. Maono ni wakati uko macho, ndoto ni wakati umelala, ili ya kusaidia kupona, kwa sababu mitego ya adui imefichwa. Na ndio maana adui anatamani uende kuomba ukiwa na haraka. Baba, nashukuru kwa mchana wa leo, usiku wa leo nenda pamoja nami, nilinde, nimemaliza kuomba. Mpendwa, hatuendi hivyo. Ukristo ni kusali, na shetani anamwogopa mtu anayesali, kwa sababu anakuwa na muda na Mungu. Mungu anaongea naye, naye anaongea na Mungu, anaongea kwa mafunuo ya maono, sio ndoto wakati huo, ila usiku anaongea nawe kwenye ndoto. Sasa mara nyingi unakuta mtu anaanza kuona vitu ajali, anaendelea na ratiba yake, ameanza baba, anakuta Mungu anamwonyesha mtu anampiga na nyundo usoni, anaendelea tu baba. Mpendwa, uwe na uwezo wa kufunguka akili kuona hayo mambo. Unaposogea uweponi mwa Bwana Mungu anakufunulia siri za adui zilizojificha, mitego ya kule mbele. Lakini wakati mwingine Mungu anakuonyesha kupitia ndoto. Nakumbuka kijana mmoja ambaye alipata kazi ya jeshi. Alipokuwa anataka kwenda jeshini, dada yake akaota ndoto. Anamuona mama yake mzazi wa kijana anatembea uchi, ambaye ndio mama yao. Akajisikia vibaya sana, kama Nebukadneza alipoota ndoto akajisikia vibaya. Unajua kuna ndoto na kusumbua moyo wako, na usije ukakubali kukaa kimya wakati ndoto inasumbua moyo wako. Ninatamani ujue namna ya kufanya. Ndoto yoyote ukiota ukaamka asubuhi ikakusumbua moyo wako, usiachie. Mungu anakuonya kuna mtego mbaya wa adui mbele, unatakiwa ushinde. Kwa dada yake akaota ndoto, anamuona mama yake anatembea uchi, ameshika sahani na kisu, alafu anamfukuza yule kaka yake. Kwa hiyo akamwambia kaka yake, bwana, nimeota jana mama hivi na hivi, akaniambia nimesikia vibaya sana. Wakaacha, wakaenda jeshini. Kijana ameingia jeshini, amefanya mafunzo ya miezi miwili, akaanza kuwa kichaa. Maofisa wanaanza kumuona anaongea peke yake. Baadaye mara anakimbia, wakadhani kwamba amekosa adabu, wakaanza kumpa adhabu. Kumbe haikuwa sio hivyo, kumbe tayari zimeanza kupanda huko juu. Na haikupita muda mrefu akaamua mrudishe nyumbani. Walipomrudisha nyumbani, mama yake akamtamkia maneno ambayo hajawahi kuyasikia duniani. Akamwambia bado. Bahati nzuri yule binti akamwona mtumishi wa Mungu mmoja.
Akamsaidia kujua maana ile ndoto, kwa sababu aliambia kaka yangu amekwenda jeshini na alikuwa anakwenda vizuri, lakini ghafla amerudishwa, hali yake sio nzuri. Akamwambia, lakini kabla hajaondoka niliota ndoto kwamba mama yuko uchi. Akamwambia, lakini sipendi kusema hiyo ndoto. Mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa sio tapeli, akaambia binti, mtafsiri wa ndoto yako ni wewe, ipeleke mbele za baba, twende tufunge siku moja. Wakafunga. Mungu akamwambia moja kwa moja, wakati binti amepiga tu magoti, akamwambia mama yako ni mchawi. Kwa maombi yakatokea. Mama akaanza kupiga kelele, kwa sababu maombi yalipoanza, mama akasikia anakabwa, akasikia kuna mtu anamkaba shingoni. Walipomwombea mapepo yakatoka. Baadaye akaanza kusema kumbe mama mzazi aliota ndoto naye anakula nyama za watu. Baadaye akaamua kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuondoa hiyo ndoto, maana alikuwa anaota kila siku. Kumbe shetani alikuwa anampandikiza roho ya uchawi. Ile ni roho, uchawi ni roho. Mama wa watu hana kosa, lakini adui ameamua kumtumia kama farasi kwa ajili ya kazi zake. Ngoja nikwambie ukweli mpendwa, wachawi wengi hawajui hata kwa nini wanafanya uchawi. Ndio maana usipambane na mwanadamu, usipambane na shangazi yako, usipambane na mjomba wako wala mama yako wala baba yako, sio wao, ni adui. Unatakiwa uwaombee, unatakiwa uwaombee. Ndio maana Bwana Yesu akasema waombeeni wanaowaudhi, kwa sababu sio wao. Kuna roho imewaingia hapo, unatakiwa upambane nayo. Ukipambana na hiyo roho unawafungua nao, unawasaidia, wanapona, wanamjua Mungu. Kwa mama alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia inabidi utoe sadaka ya mtoto wako kwa sababu kitu hakiwezi kutoka, kwa sababu alikuwa anapata shida na hiyo ndoto. Mama akakubali masharti ya mganga. Kwa akaungamanishwa kwenye madhabahu za wachawi, kwa anakula watoto wa watu usiku. Kwa ikafika zamu ya kula yule kijana baada ya kuwa yuko jeshini, kwa sababu ndo alikuwa anampenda. Kwa mama ambaye alikaa na mtoto miezi 9 anaamua kula mtoto wake mwenyewe. Wapendwa, shetani kazi yake ni kuchinja. Kuchinja sio kutamu, kuua na kuharibu. Ikabidi maombi ya deliverance yafanyike. Baada ya siku 2 kijana akapona. Mama akakombolewa kutoka kwenye madhabahu za giza, akarejeshwa kwa Bwana, akawa mtumishi wa Mungu. Ninaongea habari za ndoto na maono kutumika kama njia za kutegua mitego ya shetani. Kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Juzi nilikuwa nafanya kitu ambacho kilikuwa ni counseling nzito. Kijana wa miaka 12 alikuwa na akili vizuri darasani, akafika mpaka darasa la 5, ni kijana wa kwanza. Ghafla akabadilika tabia. Kila siku mama alikuwa anaota ndoto nyumbani kwake, anamuona msichana wa kazi ambaye alikuwa naye miaka 4 iliyopita akitaka kumchoma kisu. Mara ya kwanza akaota kuelewa, mara ya pili akaota, mara ya tatu aelewi ni nini. Kwa hiyo ikabidi tuingie katika maombi mazito. Mungu akafunua. Kumbe yule msichana wa kazi alimuinitiate, alimuingiza yule mtoto katika madhabahu za uchawi na ushirikina. Yule mtoto alitumika mpaka kumuua baba yake, kwa sababu katika kumuingiza kule akatakiwa atoe sadaka kubwa kupita zote. Baba alikuwa hajajipanga vizuri, akachoma kisu kwenye sinia, kumbe anamchoma baba yake. Kwa mtoto alikuwa na maumivu na kilio cha baba yake ambaye alimuua kupitia ushirikina. Yule msichana wa kazi, kazi yake ni kwenda kwenye nyumba za watu kwa ajili ya kufanya kuinitiate watoto wadogo ili waingie kwenye ushirikina, kwa sababu shetani hawezi kufanya kazi duniani bila kumpitia mtu. Ni kama Mungu hawezi kufanya chochote duniani bila kumpitia mwanadamu. Ndio maana Yesu alikuja katika namna ya mwili, otherwise Mungu angeshuka angekomboa wanadamu. Lakini katika kanuni za mambo ya kiroho, shetani huwezi kumuona kwa macho, anatumia watu, na Mungu huwezi kumuona kwa macho, anatumia watu. Kwa yule dada alikuwa ameingizwa katika kazi ya kuwabadilisha watoto wadogo. Na ndio maana unapoona mtoto amebadilika tabia ghafla, usidhani kawaida. Kumbuka ndoto gani unaota. Ni lazima Mungu ameongea na wewe, lakini unadharau. Au unapopiga magoti kuomba, inawezekana Mungu anaongea na wewe, lakini kwa sababu hujui inakusumbua. Kwa kijana baada ya kuombewa akafunguka, mapepo yakatoka.
Mpendwa, siku moja niliingia kwenye maombi, nikaona maono, simba anaanza kunifukuza. Sasa kwa sababu ninaelewa, nikajua ni shetani. Nikaanza kumbamiza kwa damu ya Yesu, ninampiga kwa moto wa Mungu mpaka akatoweka. Unaweza kuota ndoto siku unamwona simba anatembea na wewe, anakusaidia. Sio shetani huyo. Kwa usitumie akili zako hizi za kijinga za damu na nyama kutafsiri ndoto, utapoteza muda. Muombe Mungu. Ukipata ndoto, kuwa mtoto mdogo. Anasema mpaka mtakapobadilika na kuwa kama watoto wadogo ndipo mtakapoona ufalme wa mbinguni. Vinginevyo haiwezekani kuona ufalme wa mbinguni. Watu wengi wanaota ndoto za babu yake aliyekufa, anamuita na kumpa maelekezo. Kuwa makini. Wengine wanaota ndoto wanapaishwa juu. Mpendwa, kila ndoto unaota kama mwanadamu ina tafsiri, roho ya unabii. Mwingine ameota anakunywa pombe, ameokoka siku nyingi, leo anakunywa pombe. Mpaka tunapomba na kumbe anaondolewa ufahamu. Alikuwa na akili, miradi mikubwa inakuja, ameokoka, anampenda Yesu, adui katega mtego. Mwingine kaota anafanya mahusiano na mtu ambaye amjui, na ikupita muda amependa safari, kaenda kufanya uzinzi na malaya, kajiungamanisha na madhabahu ya mji mkubwa, akaanza kuporomosha mambo. Na adui akishakukamata mtu ambaye umeokoka, imekula kwako. Wengine wanaota ndoto mtu ambaye ni wa karibu naye amekufa. Watu wengi waliokoka, kabla ya mauti yote kutokea katika familia au katika nyumba, lazima wote ndoto au maono aone. Sasa wanadharau. Natamani kuanzia leo roho ya unabii ingie ndani mwako katika jina la Yesu, na uweze kuona mambo yanayokuja na kupata tafsiri kutoka kwa Mungu ili uweze kuponya kizazi chako. Mpendwa, ukijua ili, ninaona maisha yako yakienda katika hatua. Ndio maana anasema wanamjua Mungu wao wanatamalaki. Anasema katika siku za mwisho, Danieli 3:12, wale wenye hekima wanaongoza wengi katika haki watang'aa. Kanisa la siku la mwisho ni la utukufu kama tunajua maarifa haya. Maarifa yamejificha katika roho ya unabii. Mpendwa, haya ninayokuambia, kama hujaokoka unapoteza muda. Hatua ya kwanza ni kuokoka. Kwa kama unataka kutoka kwenye hilo kitu, nenda kwenye kanisa lote la watu waliokoka, kaokoke. Lakini kama umeokoka, tumia damu ya Yesu, tumia moto wa Mungu, tumia jina la Yesu, kwa kutumia sala, maombi na dua, badilisha mwelekeo wa maisha yako. Leo ni saa ya uponyaji. Anza kutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii. Ninaomba nikwambie, yale unaona magumu kwenye maisha, unaona mambo hayaendi, mwaka 2023 amua kutembea na Mungu toka mwanzo, na utauona mkono wa Bwana. Badilika, mtafute Mungu kwa bidii na utauona uso wa Bwana. Mpendwa, ninapenda napomalizia nikukaribishe katika huduma ya Success Chapel tutakapokuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuvunja ndoto za uharibifu siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili pale katika madhabahu ya Mlima wa Maombi Nzinje kwa Pinda Dodoma. Nzinje kwa Mheshimiwa Pinda kule Dodoma, ndiko madhabahu ya Mlima wa Maombi imekaa kule Success Chapel. Ibada yetu inaanza saa 3 kamili mpaka saa 5:30 asubuhi. Tutakuwa na maombi tu ya kuvunja ndoto za uharibifu. Tutakuwa na maombi tu ya kuharibu kazi za shetani. Kwa usikose. Na ninaona unapoamua kutii, Mungu akikubadilisha na kutoka kwenye hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine. Usafiri unapatikana pale Nyerere Square, kituo cha Puma, kuanzia saa 2 kamili asubuhi, na basi inaondoka saa 2 kamili asubuhi na kufikisha pale Nzinje, na ibada inaanza saa 3 kamili. Tunaanza na ibada ya maombi ya moto. Badilika, anza kuzingatia mambo ya kiroho. Utaponya familia yako, utaponya ukoo wako, utaponya taifa lako, kwa maana utakuwa nabii wa Bwana katika kizazi chako. Ninakupenda, Ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel, Mlima wa Maombi pale Nzinje, Dodoma. Na kwa kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni 0784 40 51 08, 0784 40 51 08. Lakini nakukaribisha pia kwenye ibada siku ya Jumapili pale Nzinje kwa Pinda, au zamani ilikuwa inaitwa Zuzu Dodoma. Ibada yetu inaanza saa 3 kamili na kutakuwa na usafiri wa bure wa basi kutoka Dodoma mjini. Usafiri umelipiwa na Bwana Yesu. Saa 2 kamili asubuhi pale kituo cha Puma Nyerere Square. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane tena katika kipindi kijacho, muda na saa kama hii. Natamka neema ya Mungu kwa ajili ya mafunuo ya ndoto usiku wa leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.